Binafsi nichukue nafasi hii kukupongezeni kwa maandalizi mazuri ambayo mmeyafanya. Toka mwanzo ambapo nilipoingia nimejionea maonyesho na dhana. Kwa mimi binafsi leo ni mara yangu ya kwanza kuona ile, japo ni maonyesho ya mara ya 8, lakini niwe mkweli katika hili, nimeona leo, na nichukue nafasi hii kukupongezeni. Pongezeni kwa ubunifu huu ambao mmeufanya, ambao unatupelekea hata wale watoto wenye ugumu katika kuelewa, basi wanakuwa rahisi katika kufahamu na kupata kile ambacho kilichokusudiwa. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kukupongezeni kabla sijaanza kusoma ile hotuba ambayo Mheshimiwa Waziri amenikabidhi. Aliniagiza wakati unapokwenda usome hiki ambacho nilichokupa, ndio maana kwenda kumwakilisha mtu. Lakini pili, nataka nichukue nafasi hii wakati nafanya matembezi, maonyesho hapo katika matembezi, nilikuwa nanong'ona na profesa makamo wa chuo, na nimemwambia kuwa tarehe 18 idara ya elimu ya chuo, idara ya elimu ya juu kupitia Wizara ya Elimu imeandaa maonyesho ambayo itakuwa ni wiki ya maonyesho ya vyuo vikuu. Nimemwambia nimetoa ofa maalum kwa idara hii kupewa banda maalum ili kuonyesha hizi dhana za kujifundishia. Nimefanya hivi ni kwa nini? Nilikuwa namwambia hapa, sisi kama serikali kupitia SUZA, hichi ni chuo chetu muhimu ambacho cha taifa tunachokitegemea. Kwa hiyo tuna jukumu la kutangaza nini wanafanya. Tuna jukumu la kuonyesha SUZA nini wanafanya. Kwa hiyo nimetoa hiyo ofa na imani mtakwenda kuitumia vizuri. Imani yangu hamtokwenda kuniangusha, mtakwenda kuonyesha zaidi ambavyo vile ambavyo nimeviona hapa. Lakini chengine nachotaka ni kiseme na kukisisitiza, wengi tulikuwa hatujui nini mnafanya. Kwa hiyo nataka mtumie hivi vyombo vya habari, TV zetu, ZBC TV, SUZA hii ambayo juzi tulikwenda kutembelea tukaiona, Wizara ya Elimu tuna TV pia na TV nyingine mbalimbali, kuweza kuandaa dokumenta za kuweza kuonyesha nini idara ya elimu inafanya ili iweze kuvutia zaidi. Mimi binafsi baada ya kuona hii, nimeona hii keri ya walimu ni rahisi zaidi kama utatumia hizi mbinu. Lakini pale nyuma ulikuwa unaona walimu ni kweli ni dhamana, ni mzigo. Walimu ambao tulopitia huko nyuma kusomeshewa ilikuwa ni mzigo. Lakini kwa sasa kwa dhana hizi shirikishi zinatupelekea hata wale wenye matatizo ambao ya uhafifu wa kuona, wa kusikia, wanaweza kufahamu rahisi kupitia hizi dhana ambazo zipo. Maana yake mtu ambaye hata kama hawezi kusikia vizuri, lakini anaona ile picha, anafahamu hii dunia, anafahamu hii gari, anafahamu mengi ambayo mmetuonyesha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa ushauri wangu huo, na kama ipo tayari ishaanza kutengenezwa hizo documentary, ziendelee kuboreshwa, ziendelee kurushwa katika mitandao ya kijamii, ziendelee kuonyeshwa katika TV, ili watu waone SUZA nini wanafanya, idara ya elimu nini inafanya, na walimu wetu nini wanafanya.